Wa ujenzi wa kiwanda cha kisasa cha mbolea katika kata ya Vingunguti. Na nichukue fursa hii ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa siku zake 100 za kwanza Vingunguti tumenufaika mambo matatu, kaka Saumu. La kwanza, tumefungiwa taa za barabarani, kuna mtaa unaitwa Mtambani. Lakini la pili, tunajengewa machinjio mpya ya pili, ambapo kwenye hii shedi yako ulopiga kwa nyuma mkandarasi yuko site na ametuahidi ndani ya miezi 2 machinjio ile inakamilika. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wote waliokuwa wanachinja machinjio ya kisasa watahamia kwenye machinjio hii ya Roko, na ile machinjio ya kisasa itabaki kwa ajili ya wafanyabiashara ambao watachinja kusafirisha nyama nje ya nchi. Kwa hiyo jana usiku container 40 feet imeingia na tayari mitambo ya kiwanda cha mbolea imeshaingia ndani ya kata yetu ya Vingunguti. Mama Samia oye! Na pale kakaangu sababu tumelenga wafanyakazi wa kwenye kile kiwanda, tumelenga wawe asilimia kubwa kina mama, asilimia kubwa kina nani? Kina mama. Na kwa mara kwanza tutauza mbolea kupeleka nje ya nchi. Nikasema nitoe tangazo hili ili muweze kulifahamu. Kwa hiyo nashukuru sana wakufunzi wetu kwa elimu ambayo mliowapa, na tunawaomba isiishie hivyo tu, mkae kama miezi 2, miezi 3, mnakutana nao, mnawauliza changamoto ziko wapi, muweze kuwasaidia. Lakini vile vile ni kwamba tutaomba sana elimu ambayo itakayoitoa iwe endelevu, aidha koka wasapoti au muda mwingine mtendaji wangu yuko hapa wakata, ofisi ya diwani iweze kuwasapoti kuwapa mafuta vya nauli ili hao waendelee kupata elimu. Ikiwa hamna hela, mtamuona mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kaka Mgimba hapo watawili, na maana anaweza akakupea kuwasaidia hao. Lakini mtakapokuja kwenye elimu yenu, mje na mtu atakayewapa elimu ya makeup. Makeup oye! Yaani hawa lazima wanatakiwa wameremete kwa sababu soko hili linatembelewa sana na wageni wa kimataifa. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.